Ujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Tumeona siku ya jana mwenyekiti wa NETO, kirefu chake ni Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira Tanzania, alikamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita, lakini akaachiwa kwa dhamana. Hatimaye usiku wa kuamkia leo, katibu wa NETO pia amekamatwa na polisi, na Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, lakini pia mawakili wengi wamejitokeza na kutoa matamko yao na kusema ya kwamba watamsaidia katibu wa Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira NETO kuhakikisha kwamba haki yake inapatikana. Tutaangalia kiundani zaidi taarifa hii, lakini kwa siku ya jana jeshi la polisi mkoani Geita lilikiri kumshikilia Joseph Paul, miaka 31, mwenyekiti wa chama cha Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira Tanzania kwa ajili ya mahojiano kufuatia madai ya kuhusika na kundi la WhatsApp ambalo linajulikana kama Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira nchini Tanzania NETO. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, Paul alikamatwa tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025 baada ya uchunguzi wa awali kubaini kuwa umoja huo hauna usajili rasmi kutoka kwa mamlaka husika. Polisi wakadai mtuhumiwa amehojiwa kwa mujibu wa sheria, kuelezwa tuhuma dhidi yake na kwa sasa yupo nje kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Aidha, jeshi la polisi limeelekeza kuwa taarifa kamili kuhusu sakata hilo itatolewa mara baada ya uchunguzi kukamilika, lakini wameonya kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa endapo itabainika kuwa kuna makosa ya kisheria yaliyofanyika. Polisi pia wamewataka wananchi kuzingatia sheria na kuepuka kujiunga na makundi yasiyo rasmi ambayo yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani, wakisisitiza kuwa hawatamvumilia yeyote anayejihusisha na vitendo vya kihalifu au uchochezi. Lakini punde tu baada ya kuachiliwa kwa mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira nchini Tanzania NETO, katibu naye amekamatwa na polisi. Ni taarifa ambayo imechapishwa kupitia mtandao wa X, mawakili Boniface Mwabukusi pia akiripoti taarifa hiyo, lakini pia NETO wao wenyewe wameripoti. Lakini jana kupitia peji yao NETO, Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira nchini Tanzania, waliripoti kwamba kiongozi wetu ameachiwa kwa dhamana, simu zake bado zimeshikiliwa na jeshi la polisi. Tutaendelea kutoa taarifa kamili. Lakini pia wakaandika tena kwamba tunaendelea kuwahakikishia walimu wote msiokuwa na ajira kuwa mapambano yetu kufika mwisho ni mpaka pale tutakapoajiliwa. Hatushinikizi mgomo wowote, hatufungamani na chama chochote cha siasa. Tunataka ajira, ajira ni haki yetu. Wameandika hapa NETO kwamba wao hawafungamani na chama chochote wala hawashinikizi mgomo wowote, ambacho wanakitaka wao ni ajira pekee. Lakini taarifa kubwa nyingine ambayo NETO wamekuja kuichapisha na kutoa taarifa kwa umma ni juu ya kukamatwa kwa katibu wa NETO kupitia taarifa ambayo imepostiwa na NETO kupitia mitandao yao ya kijamii. Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO, taarifa kwa umma. Ndugu wananchi, tunaomba kutoa taarifa kwamba kiongozi wetu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO ameachiliwa kwa dhamana na jeshi la polisi mkoani Geita mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Ndugu Joseph Paulo Kaheza alishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa madai ya upelelezi juu ya kuwepo kwa jumuiya ya NETO. Tunawashukuru sana mawakili, wakawataja hapa TLS pamoja na vyombo vya habari na watu wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha ndugu yetu anapata uhuru wake na sasa yupo salama, anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Pia tunaomba kuwakumbusha Watanzania wote kuwa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO sio chama cha kisiasa, haupo kwa ajili ya kuhamasisha migomo wala hakuna chama cha siasa chochote Kilichopo nyuma yetu. Ikumbukwe kuwa NETO ni umoja wa walimu wasiokuwa na ajira kupitia mitandao ya kijamii. Ikumbukwe NETO haitaacha na itaendelea kusisitiza na kuiomba serikali itoe ajira kwa walimu wote waliohitimu mwaka 2015 mpaka mwaka 2023, kwani uhaba wa walimu bado upo mashuleni na umri wa wahitimu unazidi kusogea. Tunaamini maombi yetu yatafanyiwa kazi kwa wakati. Lakini katibu wa NETO amekamatwa na jeshi la polisi. Ni taarifa za kusikitisha. Katibu NETO Bwana Daniel Edgar Mkinga amekamatiwa Kibaha Miembe Saba nyumbani kwake majira ya usiku saa 5 kasoro. Waliofika nyumbani kwake kumkamata ni balozi, mjumbe na askari watatu kutoka kituo cha polisi Maili Moja Kibaha Pwani. Hii ni taarifa ambayo wameitoa NETO na kujuza umma juu ya kukamatwa kwa katibu wa NETO ambaye anafahamika kwa jina la Daniel Edgar Mkinga. Na ningependa pia tuweze kuangalia hii taarifa ambayo wameitoa wao, lakini pia mawakili kama hapa Deogratias Mahinyila ameandika, kesho pia tutakuwepo Kibaha Maili Moja mkoani Pwani. Mwalimu Mkinga, katibu mkuu wa NETO Tanzania, atapata uwakilishi wa kisheria. Mamlaka kwenye taifa letu zinajifura. Baada ya kushare taarifa hii ambayo inaelezea kuwa katibu wa NETO pia amekamatwa na jeshi la polisi. Na baada ya kuandika hivyo tumeshuhudia pia Deogratias Mahinyila akiandika, lakini pia ukiachana na Deogratias Mahinyila kuandika kwamba kesho watakuwepo Kibaha Maili Moja kuhakikisha kwamba katibu wa NETO pia anapata haki yake. Paul Kisabo pia wakili ameandika, we are fighting for your rights, una haki ya kuishi na kuwa huru. Lakini pia ukiachana na hivyo, tamko la kulaani kukamatwa kwa katibu wa umoja wa walimu wasio na ajira Mwalimu Daniel Edgar Mkinga imetolewa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC unalaani vikali kitendo cha kukamatwa kwa katibu wa umoja wa walimu wasio na ajira Tanzania NETO Mwalimu Daniel Edgar Mkinga ambaye amekamatwa nyumbani kwake Miembe Saba Kibaha mkoa wa Pwani majira ya usiku wa saa 3 kasoro leo Februari 25 mwaka 2025. Waliofika nyumbani kwake kumkamata ni balozi, mjumbe na askari watatu kutoka kituo cha polisi Maili Moja Kibaha Pwani. Kwa mujibu wa maelezo ya mke wake, amesema polisi hao wamedai kuwa wamemkamata kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa suala la NETO. Hata hivyo, simu yake wamechukua polisi na kuondoka nayo. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umemwagiza wakili Lita Ntagazwa kufuatilia dhamana ya Mwalimu Daniel Edgar Mkinga. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania unatoa wito kwa jeshi la polisi kumwachia Mwalimu Daniel Edgar Mkinga, kwani tunaamini hana kosa lolote kisheria isipokuwa amekuwa akipigania haki za walimu kupata ajira nchini na kutetea haki za kibinadamu sio kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tutaendelea kuwajulisha kitakachoendelea, lakini mtandao unafuatilia kwa karibu sana suala hili ili kuhakikisha kwamba katibu wa umoja wa walimu wasio na ajira Tanzania NETO Mwalimu Daniel Edgar Mkinga anapata haki zake kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2025, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia kama nilivyokuambia, wakili Boniface Mwabukusi naye ameshare taarifa hiyo na kushangazwa kwa jeshi la polisi kumkamata katibu wa NETO kupitia mitandao yake kijamii, ukianza na akaunti yake ya X zamani Twitter, lakini pia kupitia akaunti yake ya Instagram, Boniface Mwabukusi ameandika machache kuhusu katibu wa NETO kukamatwa na jeshi la polisi. Moja kwa moja tuangalie hapa alichokiandika rais wa TLS, lakini pia wakili Boniface Mwabukusi. Boniface Mwabukusi kupitia akaunti yake baada ya kushare taarifa ambayo alichapisha kupitia mtandao wake wa X zamani Twitter, Ameandika yafuatayo kufuatia taarifa ambayo imetolewa na NETO juu ya kukamatwa kwa katibu wa NETO Tanzania huko Maili Moja Kibaha. Bado tuna safari ndefu, ni muda wa kuamka usingizini sasa. Hiki ndicho alichokiandika Advocate Mwabukusi kwamba bado tuna safari ndefu, ni muda wa kuamka usingizini sasa, kama jinsi ambavyo unaona ameandika baada ya kuchapisha chapisho la wakili Paul Kisabo ambapo aliposti taarifa kuwa katibu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO Bwana Daniel Edgar Mkinga amekamatiwa Kibaha Miembe Saba nyumbani kwake majira ya usiku wa saa 3 kasoro. Ameandika hapa kwamba bado tuna safari ndefu na sasa ni muda wa kuamka. Watu wengi kwenye komenti wameandika maoni yao. Huyu wa kwanza anasema afu na mbwiga mmoja ipo inaropoka eti Tanzania kuna amani. Tuna safari ndefu kuifikia nchi ya ahadi. Kwani nini amefanya mpaka amekamatwa? Au kusema walimu waache kujitolea kufundisha, badala yake wapiganie kupata ajira. Nafasi ya kusema hatuna kabisa. Katiba kuna vifungu wamekunjia mfukoni. Hii nchi haina amani, ila raia wamekandamizwa, hawana haki kwa chocho, no freedom of speech or what. Kama sisi wavuja jasho tunaoumizwa na huu mfumo wa chama kimoja tena kilichotawala muda mrefu, tulitakiwa kuunganisha nguvu yetu na kuonyesha hasira zetu kwa hawa wasanii wanaojiita ni viongozi waliolewa madaraka, wanaamini kuwa waliumbwa kututawala milele na hawatakiwi kuondolewa. Mwingine anasema ndio Tanzania yetu hii mkuu, nimekutumia ujumbe DM toka juzi hujarespondi mtetezi wetu, nahitaji msaada wako. Mwingine akasema shule zenyewe tangu wamekopa pesa wakidai wanaongeza madarasa, mpaka sasa madarasa hayajengwi, lakini ukienda pale Kawe utaona yale magorofa yanayojengwa usiku na mchana. Rest in peace John Pombe Magufuli. Huyu anasema huu ndio uhuni, iko wapi maana ya kuwapa watu elimu huku wakihoji wanakamatwa? Nchi ina vitu vya hovyo sana. Mwingine anasema kwamba hatutachoka, wao sio wamelala, sisi ni wakati wa kuamka, lazima mfumo ueleweke. Una nafasi pia ya kushare maoni yako, lakini pia kwa undani zaidi wa taarifa hii na kila kinachojiri tutakuhabarisha hapa. Kubwa, kaa karibu nasi na share na sisi maoni yako kwa taarifa hii.